Karibu tujifunze Python Programming for Beginners. Kwa wale ambao ndio kwanza wanaanza kujifunza Python, basi video hii itawafaa. Hizi ni video series ambazo tunaziupload YouTube. Kwa nini unajifunza Python? Unataka ufanye nini? Unataka uje kuwa nani? Unataka utengeneze kitu gani mpaka unajifunza Python? Python ni general purpose programming language, ikiwa na maana kwamba inafanya mambo mengi sana Python. Jambo la kwanza ni web development, jambo la pili ni business analytics, jambo la tatu ni statistical information analysis. Kwa hivyo unapojifunza Python inabidi uchague mapema. Unajifunza Python ili uje kubobea katika eneo gani katika maeneo haya. Unataka uje kuwa web developer au business analyst au statistical information analyst. Nani unataka kuja kuwa? Kwa hiyo jifunze Python, lakini chagua kabisa mapema ili uconcentrate kwenye eneo hilo na uweze kupata knowledge ya kutosha na kwa ufanisi zaidi. Okay? Jambo jingine ni data mining. Kwa nini unajifunza Python programming? Unataka kuja kuwa data scientist au unataka kuja kuwa web developer? Unataka kuja kuwa nani? Okay? Jambo jingine ni machine learning. Okay, jambo jingine ni information security. Mifumo mingi sasa hivi ya information system inatumia Python. Kuna zile traditional programming, of course security inakuwa structured kwamba jambo ndio hivyo hivyo limeshakuwa programmed, likibadilika program haiwezi kalearn tena. Lakini Python ina uwezo wa kuwa intelligent enough kwa ajili ya kuimplement security ya kutosha sana, na ndio maana mifumo mingi ambayo imetumia Python programming inakuwa na security ambayo ni ya high level. Kwa hivyo unapojifunza Python uchague maeneo haya, labda kuna maeneo ambayo pengine huna ufahamu nayo. Web development najua inajulikana, inatumika Python programming na framework ipo pale ya Django na Flask, lakini high level framework ya Python ni Django. Lakini kuna business analytics inahusiana na masuala ya data, hasa kucheza na data kuweza kufanya business analytics. Jambo jingine ni statistical. Statistical ni statistics, of course ya kawaida tu inafahamika. Statistic ambayo unaiandika kwenye karatasi, sasa unakuwa uiandiki tena kwenye karatasi, unakuwa unatumia mifumo ya kompyuta na programming language ya Python kuweza kutafuta hizo summation, mean, mode, standard deviation. Kama unafanya regression, correlation, unafanya clustering, unafanya ANOVA, analysis of variance, chi-square na masuala mengine yote ya statistiki unakuwa uyafanyi tena kwenye karatasi, kwa sababu kwenye karatasi unakuwa unatumia nguvu nyingi sana. Lakini ukitumia Python tayari ina models mbalimbali na libraries ambazo wewe kazi yako ni kuzi implement. Hiyo ni statistic information analysis. Data mining kama ulikuwa uifahamu, pengine labda ni wewe uwezo wa kuchimba katika data, kuchimba. Mining ni kama unachimba, unakuwa na data lakini unazi mine, unazichimba ili kuweza kutafuta knowledge katika data zile. Unachimba data kutafuta knowledge, na yenyewe ina involve programming ya Python. Okay, machine learning ni uwezo wa kuipa experience computer ili iweze kuperform task unazozitaka wewe, na information security of course nimeielezea. Jambo la mwisho ni intelligent information system, mifumo ambayo ina uwezo mkubwa wa kufanya prediction. Ipo mifumo namna hiyo imetengenezwa, ipo mingi. Kwa hivyo unapojifunza Python programming, basi ubobee katika eneo mojawapo na huwezi ukachagua yote kwa wakati mmoja. Lazima uanze na kitu kimoja kimoja, kwa sababu kinachukua muda mrefu. Web development of course inaweza kukuchukulia muda mrefu sana, hata miaka miwili unajifunza tu web, unajifunza tu web mpaka ukawa competent ndio uingie kwenye eneo jingine. Kwa hiyo chagua eneo moja au mjitahidi sana, chagua mawili au matatu, usizidi zaidi ya hayo, ili ukafanya kujifunza kwako kukaa kwa ufanisi. Hilo ni swali ambalo wewe unatakiwa mwenyewe uchague, unataka uje kuwa nani. Of course hawezi mtu akakuchagulia unataka uje kuwa nani, ufanye kazi zipi, utachagua mwenyewe katika hayo unayoyaona hapa, kwa sababu wengi wanajifunza Python lakini mwisho wa siku hajui anaiapply wapi na nini. Kajifunza programming just zile principle tu za ku add number, ku declare variable, kufanya data manipulation, labda ku tengeneza labda what if conditions hizo switch case na nini. Lakini sasa unatengeneza jambo gani badala ya hapo? Wengi wanakuwa hawafahamu. Sasa ukishajifunza mambo yale unakuja kuapply maeneo haya. Sasa hapa inabidi uchague unataka jambo gani wewe hapo ujifunze katika haya. Kwa hiyo hilo nimekuachia. Current Python market. Python ipo kwenye soko, sio leo wala sio jana, ni muda mrefu, ni language ambayo haishuki, ni top language ya juu kabisa ambayo watu wengi wanajifunza, na miaka inavyozidi kwenda ndio inazidi kushika chati.
Kutokana kwamba problem ni nyingi na Python ndio ipo competent kwenye kusolve matatizo hasa yanayohusiana na maamuzi. Binadamu kufanya maamuzi ipo limited. Akiwa na data nyingi binadamu maamuzi kufanya inakuwa ni limited, lakini just unatumia mifumo ya kompyuta na kusaidia kufanya decision, okay? So current Python market, Python inakutaka wewe ujifunze Python ili uje kuwa nani katika soko la leo na future tunapoenda zaidi. Python inakutaka wewe ujifunze ili uje kuwa nani, ili uje kuwa business analytics. Of course hii ndio fani ambayo inashika chati leo na baadaye, kwa sababu maisha sasa hivi business za siku hizi zinaendeshwa na information systems. Kwa hiyo unatakiwa utumie mifumo ya kompyuta ku run business. Kwa hiyo jifunze Python kwa eneo kama hilo. Jingine ni statistical analysis, uwezo kufanya statistics ya kawaida tu, kwa sababu unapojifunza Python statistics ni jambo ambalo hauwezi ukaliepuka hata siku moja. Tunaposema statistics sio ile ambayo ni advanced sana, pana, ni mambo ya kawaida tu, mambo madogo tu ya kawaida utakuwa umeyafahamu, ya kawaida madogo madogo na nini. Yaani hii ni kitu ambacho kwa kweli hakiepukiki hata kidogo ukijifunza Python, sababu hata zile general principle of Python programming zinakukimbiza wewe kwenye statistics. Utaletewa data frame, utaletewa array, utaletewa list, utaletewa tuples. Lazima utatafuta summation, utatafuta mean, utatafuta mode, lazima utaplot graph, multiplot zile pie chart, scatter plot. Yani ile ndo Python ipo pale. Kwa hivyo ile ni statistic. Kwa hiyo lazima ujifunze masuala hayo, lakini pia market ya Python inakutaka wewe ufahamu data mining, at least data mining, okay, na machine learning. Market ya sasa hivi inakutaka uipe computer experience ya kujifunza, ili siku nyingine ikiona kitu hicho kompyuta isishangae kwamba hicho nilichokiona hiko ni kitu fulani, kwa sababu nilishajifunza. Sasa kompyuta inajifunza experience from data. Unaipa data kompyuta, kisha yenyewe ina just ku generate information, final inatengeneza knowledge. Kwa hivyo huo ni mzunguko, naanza data, inakuja information, nafuata nini? Nafuata knowledge. Data sometimes inaweza kawa haifahamiki vizuri, haieleweki, haiko structured. Information tayari data ishafanywa mchakato, lakini knowledge sasa inakusaidia wewe kufanya maamuzi. Unapojifunza Python inatakiwa at least uwe na entry requirements ni ili uingie kwenye kujifunza Python uwe na kompyuta, kwa sababu haiwezekani ukatumia simu ya mkononi na unakuwa haupo serious wewe na kujifunza, unakuwa unatania, sababu inatakiwa utumie kompyuta kwa sababu Python sometime inahitajia processing speed iliyokuwa kubwa sana na inahitajia efficiency ya graphics. Sasa simu inakuwa kwanza unakuwa huna uwezo wa kuwa comfortable kwenye kuandika programming, lakini pili itabidi iwe na crash vya kutosha sana kutokana na kwamba haijadesigniwa kufanya kazi hizo. Sasa Python inatakiwa uirun kwenye desktop au laptop computer, inakuwa hiyo ndio umeiwekea mahala pake, lakini usitumie simu ya mkononi ukasema unajifunza, labda kama unaangalia tutorial, lakini kwenye development huwezi ukatumia simu ya mkononi. Kwanza haita support mambo mengi sana, itakukatalia. Mathematical skills ni requirement ya pili, sio sana, at least kidogo unafahamu, kidogo tu, sio sana, lakini any other soft skills, kama una maarifa mengine basi utakuwa una privilege kubwa ya kuelewa kwa wepesi. Soft skills, communication skills, interpersonal skills, management skills, na skills nyingine kama ulishasoma pengine masomo mengine mengine na nini, hapa unakuwa inakupa wepesi. Applicable technologies. Okay, kuna teknoloji ambazo mtu anayejifunza Python lazima hizi teknolojia azitumie, na si kujifunza tu, kwenye industry pia zinakuwa applicable. Ma expert wengi, ma data scientist wanatumia teknolojia hizi. Kwanza ni za lazima, of course, za lazima. Kwa lazima hizi uzifahamu hata kama ulikuwa hutaki, otherwise achana nayo Python, jifunze language nyingine. Lakini madam umeingia kwenye Python, hizi teknoloji na software mbalimbali nitakazokuonyesha. Ya kwanza ni Streamlit. Yani lazima uifahamu. Hii ni inahusiana na data visualization na nimeupload video tutorial nyingi sana YouTube, unaweza kwenda kuangalia, lakini just uifahamu hiyo TensorFlow ni library kwa ajili ya machine learning, lakini ni Matplotlib kwa ajili ya data visualization. Lazima uifahamu hiyo. Na Django, hii ni framework ya Python kwa ajili ya website, na Microsoft Power BI Business Intelligence, hii inajulikana ni software ya Microsoft, ipo kama Excel lakini ipo more intelligent na inakuja kasi sana hii software. Anaconda ni software kwa ajili ya Python kwa ajili ya kufanya mambo mengi, so tu ku run Python programming. Anaconda na mambo mengi ambayo unaweza kuyafanya, lakini kuna GitHub account pia uwe nayo kwa ajili ya kumanage software zako, versions zake na mambo mengine, kushare source code na ma-expert wengine na nini. Okay. La mwisho kabisa, hivi vyote tulivyoviona hapa juu vinahitaji database ili uweze kupata data na kufanya analysis. Kwa kuanzia jambo jepesi, uanze na database ambazo ni simple. MySQL ni simple database pamoja na Postgres ni database ambazo ni very simple. Lakini katika mazingira ya maisha ya kawaida tutumii hizi databases kwenye kufanya what analysis. Tunatumia data warehouses na tuta implement hiyo knowledge ya data warehouse. Data warehouse ni database ambayo sio relational. Sababu hizi nilizozitaja hapa, hizi databases MySQL pamoja na Postgres, hizi ni relational databases. Ninaposema relational, maana yake zinatumia table na table hizo zinaweza kuwa na zimelinkiwa, yani zina relation, zina mahusiano. Lakini data warehouse hicho kitu hakuna, kwa sababu ile data warehouse hasa maalum kwa ajili ya kufanya analytical, wanaita online analytical processing. Kwa hiyo hatutumii MySQL hata siku moja kwenye Python kufanya analysis, hatutumii jambo hilo kwa sababu itakuwa ni analysis ambayo ya kushangaza sana, labda kama unafanya vitu vya kawaida sana, lakini more tunatumia data warehouses kwa ajili ya kufanya ile analysis ambayo ni machine learning au deep learning, tunatumia data warehouses. Ni very simple data warehouses tuta implement. Course contents ni mambo gani ambayo tutajifunza kwenye video series hizi? Ni variables na data types. Hizi concept zitakuwa ni rahisi sana na tutazikimbiza haraka haraka, lakini kuna operators mbalimbali, kuna logics, kuna relational comparison operators. Tutajifunza list, tuple, sets na dictionaries. Tutajifunza flow of control. Flow of control maana yake ni program inapokuwa ina run, ina run vipi? Kuna namna tatu ambazo program ina execute. Program yoyote hata ikiwa ya Java, flow of control. Ya kwanza ni tunaita what sequence, lakini ya pili ni selective. Selective maana yake hapa kuna conditional statement ile ile ya Kiingereza, lakini huku statement hii tunatumia keywords au reserved words kama if, na kuna if else, kuna else if, alafu kuna if, alafu ndani yake kuna if tena, alafu kuna if else ndani yake kuna if, kuna else if, alafu ndani yake kuna if tena. Hiyo inakuwa ni selective ambayo ni conditional statement. Namna ya pili ambapo program inaweza karun, ina run kwa namna ya kujirudia rudia, inaitwa ni repetition, na hapa tunatumia loop, tunatumia for loop, kuna while loop, kuna do while, kuna nyongeza nyingine inaitwa for each loop. Okay, kwa hivyo hizo inaitwa ni flow of control. Lakini jambo jingine ni functions. Tutajifunza functions. Functions ni makundi ya program ambayo yanafanya kazi kwa kujitegemea na ili uweze hiyo program uimanage vizuri. Okay? So functions tutajifunza user defined na built-in functions. Tutajifunza return type na non return type functions. Tutajifunza functions ambayo ina pass parameter na ambayo haipass parameter. Na parameter ni nini? Of course hayo yote tutakuwa pamoja. Tutajifunza arrays. Arrays tutajifunza single dimension na multiple dimensions. Multiple dimensions na two dimension na three dimension array. Muhimu sana haya. Kuna object oriented programming. Tutajifunza kwenye object oriented programming kuna concept nyingi. Ya kwanza ni urithishaji, yani inheritance ni urithishaji, kurithiana na polymorphism. Tutajifunza abstract, kukifanya kitu kwa ufupi, implementation unaificha afu unakitoa kitu kwa ufupi, ni abstract. Tutajifunza na interface. Tutajifunza ya encapsulation. Encapsulation ni security kidogo katika masuala ya object oriented programming. Tutajifunza na object ni kitu ambacho hakiepukiki kwenye Python. Tutajifunza class na yenyewe haiepukiki.
Na method ambazo ni very important. Ya kwanza ni getter, ya pili ni setter. Tutajifunza na constructor na mambo ya muhimu sana kwenye object oriented programming. Tutajifunza descriptive statistics and analytics. Na hii Python ndio imejaa hapa sasa. Hapa tutajifunza mambo ya kawaida sana. La kwanza ni central tendency na measure of variations kwenye univariate variable. Tutafanya masala haya kwenye variable moja, single variable, yani univariate variable, variable ambayo ina involve single column. Okay. Business intelligent. Business intelligent ndio hiyo Microsoft Power BI tutaitumia kufanya business intelligent. Of course ni concept ya muhimu. Data warehouses tutajifunza pia database, lakini huwezi kusema hii sio relational databases, hii ni data warehouse. Yenyewe ina historical data ndani yake, data warehouse. Na OLAP. OLAP ni online analytical processing. Hii inahusiana na data warehouse. Kwa data warehouse ni database. Unapofanya analysis data unatoka kwenye database ambayo ni data warehouse. Unatumia teknoloji gani? Unatumia OLAP technology. OLAP technology ndo zipi? Ni zile software zote ambazo zinaweza zikafanya analytical processing. Ya kwanza ni Business Intelligence, Power BI ya Microsoft, na hizo nyingine ambazo tuliziona, hizo technology ambazo nilizionyesha pale mara ya kwanza. Learning outcomes, ya kwanza ni utafahamu hiyo variable na data types of course, lakini kuweza kucheza na hizo data types za Python, kucheza nazo na ni za muhimu sana hizo data types. Otherwise kwenye analysis huwezi kufanya jambo lolote. Ujue integer na namna kuimanipulate, float, string, character list, dictionary na mambo mengine yote hayo. Hiyo itakuwa ni learning outcomes. Uwe na basic idea of flow of control, na kinyume chake huwezi kufanya jambo lolote, kwa sababu kwenye programming kuna muda unafika unatakiwa ufanye machaguzi, ndio zile selective kwa kutumia if au switch case. Lazima ufahamu hapa program ikifika ita stop, itacheki condition, ikimeet itaenda sehemu fulani, isipomeet itaenda sehemu fulani, ita stop. Lazima zile zote uzisome. Program ikiwa ime crash, ujue kule ku crash kumetokea eneo gani. Kwa hiyo ina include for loops and conditionals. Na tutajifunza namna ku read data from text files, lakini na data sources nyingine nyingine kama MySQL, namna ya ku read data kutoka kwenye database ya MySQL, kufanya connection na kuload data kutoka katika database na kuanza kufanya analytical processing, kufanya analysis. Kusha obtain data from data files, kufanya summary statistics, lakini jambo jingine ni kumanipulate na kuextract data from pandas data frames. Pandas ni just like a library ambayo ni pana sana hii, na ipo hasa site ambayo inahusikana na Panda to data frames. Kwa Panda ni concept ambayo nikichukua Panda kama ilivyo, unaweza kumfundisha mtu wiki nzima hii Panda data frames, okay? Kwa Panda hii ni library ambayo ina mambo mengi sana ndani yake. Namna kuandika Python code kwa kufata misingi ya programming inayokubalika kimataifa. Jambo la kwanza, program yako unatakiwa uiandike kwa kufuata standard zinazokubalika kimataifa na usiandike unavyotaka wewe. Cha kwanza ni style ya kukomenti, lazima program unapoandika uweke komenti. Cha pili ni program unapoandika variable zile, kila variable ifanye kazi kutokana na jina la variable na ufuate naming convention. Naming convention tutakuja kufahamishana. Kingine ni masuala ya indentation, lazima ufuate zile indentation za program. Of course tutakuja kufahamishana hayo yote, okay? Uweze kubuild model, kuitrain computer, kuipa experience na kufanya prediction. Final, mwisho kabisa uje kufanya timely decision. Hizi ni concept ambazo ni za theory. Hii model building is just a practical, make prediction practical, timely decision is just a theory ambayo taona. Install and implement intelligent systems ambazo ni open source. Kuna mifumo ambayo ni open source ya Python, ni software lakini mingine ishatengenezwa. Tutajaribu kuiona ni ipi. Kuna ya kuinstall kama wewe ikusaidie kufanya development, ndio kuna hiyo TensorFlow, kuna Django, kuna mingine na run kwenye Linux operating system. Okay, so hiyo ndio ilikuwa just ni introduction ya course ya Python ambayo tutaianzisha hapa YouTube kwa wale ambao wanaanza kujifunza Python. Lakini cha msingi cha kuzingatia, Uchague dimension katika hizo unataka ujifunze Python uje kuwa nani, ili nguvu iwekeze kwenye eneo hilo ambalo utakuwa umelichagua.